Ili sarafu iweze kununua katika serikali hii ni lazima ijaribiwe. Ni lazima ijaribiwe na ipimwe ili ionekane inafaa kununua au la. Na ndio maana nasema wakati fulani Mungu anaponyamaza ninafanya nini? Inategemea sarafu yangu ni ipi. Inategemea sarafu yangu ina thamani kiasi gani. Katika somo la siku ya leo tutajifunza kupitia vijana watatu katika kitabu cha Daniel. Na hawa ndio watakaotusaidia kuweza kuona kile ambacho tunatamani kujifunza katika somo hili. Na vijana hawa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Na kupitia hawa tutajifunza somo la pekee. Na ninakualika sasa tunapoenda kujifunza kutoka kwao, tufunge macho yetu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tufundishe kupitia vijana hawa. Kisa cha vijana hawa kikatufundishe somo, na tukitoka hapa tutoke tukiwa tumebarikiwa. Ninakushukuru Yesu kwa sababu Roho wako yuko hapa na yuko tayari kutufundisha kwa jina la Yesu. Amen. Somo letu limejengwa katika kitabu cha Daniel sura ya pili. Na ninakuomba fungua Biblia yako katika Daniel sura ya pili. Na tutakuwa tukijifunza mafungu ya mwisho ya sura hii kuanzia fungu la 46, angalau kugusia kidogo ili twende sawa na wale ambao pengine hawajui kisa hiki vizuri. Kuanzia fungu la 46 pale tutakuta mafungu yanayomalizia kile kisa cha tafsiri ya Daniel kwenye kile kisa cha sanamu ya mfalme Nebukadreza. Naomba nisome kwa haraka ili turudi kwenye somo letu. Katika fungu la 46 Daniel 2, maandiko yanasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sasa wewe weka Biblia yako pembeni kidogo, alafu tuongozane. Utakapoweza kusoma habari za vijana hawa watatu vizuri, utashangaa historia yao. Maana historia yao inasema hawa vijana walikuwa watumwa katika nchi ya Babeli. Walikuwa wametolewa katika utawala ulioanguka wa Yudea. Wamechukuliwa mateka wakiwa wanne, Danieli na wenzake watatu hapa. Wakapelekwa katika ufalme au utawala wa Nebukadreza kule Babeli. Na hao wakawa wako pale kama watumwa, wakiishi kama watumwa wengine, wakifanya kazi za kutumikishwa kama watumwa wengine. Na hawa wakafikia hatua fulani ambayo kwa ule utumwa wao waliokuwa nao wa matumaini kupitia maombi wakajulikana, hawa jamani waombaji. Maana hawa walipotoka kule hawakuacha kuomba. Walifundishwa nyumbani kwao ya kwamba kuna maombi yanapaswa kufanyika, kuna Mungu mbinguni, asubuhi tunamuomba Mungu, mchana tunamuomba Mungu, jioni tunamuomba Mungu. Tabia yao ni kuomba. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu wanaoomba na walijulikana hivyo, ni watumwa wa Waebrania, wanamwabudu Mungu wao, hatuna shughuli nao. Hawa ni Waebrania, wana Mungu wao kama sisi tulivyo na ya kwetu, wana biashara zao, hatuna kazi nao. Kwa hiyo walijulikana kama vijana wa kawaida. Na unajua hawa vijana waliokuwa na kawaida hii ya maombi hawakuonekana kwanza hawa watatu, lakini walionekana kama ni vijana waliokuwa wa pekee sana. Mwaka 605 BC ndio kipindi ambacho matukio ya tafsiri ya ndoto ya Daniel yalikuwa yanafanyika baada ya kuwa wamechukuliwa mateka. Na mfalme Nebukadreza akaota lindoto, akaona jitu la ajabu usiku. Mzee amesema ameona maono. Nebukadreza aliona lisanamu likubwa sana limekuja. Lile lisanamu la Daniel 2 mnalijua, na sina muda bahati mbaya wa kurudia. Lile lisanamu lilivyomjia likapotea kichwani, hakulikumbuka tena. Lilimtisha, usiku ulikuwa wa kuogofya kwake. Na alikuwa na watu, alikuwa amewaajiri, wengine walikuwa wanajiita manabii wake, wengine walikuwa watumishi wake wanaojifanya wanaweza kufafanua mambo yaliyofichika sirini. Unajua Daniel huyu mzee Nebukadreza baada ya kuota ndoto na ikawa imepotea na tafsiri hajui, lakini ilimtisha, akajua kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye ndoto hii. Kawaita hao, kawauliza hao wenye hekima wake, na hakuna aliyeweza kusema. Ndio baadaye wanasema kuna kajamaa fulani huwa kanajua kutafsiri ndoto. Hapo kametoka huko kwa Waebrania. Haka ni miongoni mwa wale wanaoombaomba. Hapo kajamaa, hebu kaleta hapo, kataweza kutafsiri hii ndoto. Haka jamaa kanaitwa Danieli. Nasema kwa kifupi ili tupate faida wote. Na ndipo Danieli akaitwa kwa mfalme. Danieli akatafsiri ile ndoto, akamueleza, wewe uliona ndoto, na kwenye ndoto lilikuja picha likubwa, lisanamu liko namna hii, na akatoa tafsiri yake yote. Na baada ya kutoa ile tafsiri, ndipo mfalme akashangaa kwamba hivi huyu ni mtu au ni Mungu? Maana nimeita nao waelewa kwamba wanaweza kufanya haya mambo. Hakuna aliyeweza kuniambia. Hakuna aliyeweza kuniambia. Hawa waganga wote na wasihiri na wote ambao niwategemea ni wenye hekima, hakuna aliyeniambia. Haka kajamaa bila shaka ni miongoni mwa miungu huko kwa Waebrania. Kwa hiyo niliteka na vimiungu vyao na haka ni kamoja wapo. Najua Nebukadreza alikuwa ni mpagani, kwa hiyo walikuwa wanaabudu watu, wanaabudu vitu, wanaabudu mawe, kwa hiyo hata huyu alionekana kama Mungu wakati huu. Na Danieli alikuwa anaonekana kijana mtanashati, mzuri wa sura, ana mwili uliojaa vizuri, kijana mtanashati, alikuwa handsome na alikuwa mcha Mungu. Na unajua alipomuona pale, mfalme alipomuona pale akasema bila shaka huyu atakuwa ni kama Mungu. Mbona ni mtumwa lakini kajamaa kamekaa vizuri. Wanaoweza kueleza, waliochimba vizuri kufahamu jinsi walivyokuwa kwa muonekano, hawa vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel walikuwa ni vijana watanashati. Hapa kanisani kijana mtanashati zaidi ni nani? Kijana mtanashati, wamesimama vizuri vijana wanne. Na kwa hiyo alipomuita pale akasema bila shaka, na inasemekana katika historia kwamba hawa vijana hawa walikuwa werevu sana, walikuwa na akili nyingi sana, watu waliokuwa wanaweza wa kungamua mambo ya mafumbo, walikuwa na uwezo mkubwa kabisa. Na inasemekana hawa wanatoka kwenye moja ya falme kati ya zile zilizoanguka, maana wakati wa mwaka huu ndipo ilipoanguka Yudea baada ya Yerusalemu kuwa imeanguka. Kwa hiyo mateka hawa wanatoka kwenye nyumba mojawapo ya mfalme, ama wa Yudea ama Yerusalemu. Kwa hiyo ni vijana waliokuwa wanatoka kwenye falme, kwenye familia ya wafalme, vijana waliokuwa na uwezo mkubwa wa akili, waliokuwa wamelelewa bila kula vitu vinavyoharibu akili, vijana ambao walikuwa wameandaliwa kuja kuwa wafalme na viongozi. Wanakuja wanaonekana kuwa tofauti na vijana wote katika utawala. Na sasa unaposoma kwenye ile fungu la 46 pale unakuta kitu cha ajabu. 46 anasema, ndipo Nebukadreza mfalme baada ya kupewa sasa tafsiri ya ndoto ile, mfalme akaanguka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanguka kifudifudi, akamsujudia nani? Anayesujudiwa si Mungu jamani. Akamsujudia Daniel. Akatoa amri, akasema, sikia nyewe watumishi, tangu sasa mtoleeni huyu jamaa sadaka ya uvumba. Huyu sio mwanadamu wa kawaida, bali ni Mungu. Kwa hiyo wakapiga magoti pamoja na mfalme wao, Wakisujudu kwamba huyu sio mtu wa kawaida, na baadaye akaamuru sasa, leteni uvumba, leteni sadaka, mtoleeni, maana huyu bila shaka ni Mungu. Sasa Daniel, baada ya tukio hili, mfalme akaagiza haraka apewe sadaka. Na baada ya hapo tutaona kwenye fungu linalofuata pia mfalme anaendelea kuagiza waongeze sadaka, waongeze masadaka, waongeze masadaka. Yaani huyu jamaa ni mpagani. Ni mpagani kabisa asiyemjua Mungu, lakini anajua siri ya mafanikio ya chochote. Na Mungu anapokufanyia muujiza wowote, siri iliyojificha hapo ni kurudisha kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kurudisha. Na huyu jamaa alipotendewa muujiza kusubiri. On the spot, leta sadaka. Fanya na sadaka ya uvumba. On the spot, leta sadaka hapa. Nebukadreza hakusubiri muujiza wake upoe. Alitoa sadaka kwa Mungu wake. Na akainenea. Akainenea ile tuliyosoma katika fungu la 47. Baada ya kuanguka chini na kuomba, akasema, mfalme akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, ni Bwana wa wafalme, awezaye kufungua siri, kwa kuwa wewe umeweza kuifumbua siri hii. Leta sadaka. Alafu anazungumza haya maneno, anainenea ile sadaka, anainenea ile sadaka, anainenea kwa Mungu wa Danieli. Anamwambia huyu Mungu hakika ndiye Mungu wa miungu, huyu ndiye Mungu wa wafalme, huyu anaweza kuongoza wafalme, huyu ndiye anayestahili kuabudiwa, huyu ndiye anayestahili kupewa sadaka. Ananena maneno ya kunuia kwa Mungu wake wakati sadaka inatoka. Sasa unapotoa sadaka yako, acha kutoa tu sadaka unaweka hapo unaondoka. Unapotoa sadaka, tunafundishwa na mpagani Nebukadreza, sadaka inanenewa maneno, hakika wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu uliyeniwezesha kuchimba kisima mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye Mungu uliyeniwezesha mwaka huu ile shule ikafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye Mungu uliyeniwezesha mimi mwanafunzi nikafaulu. Wewe ndiye Mungu uliyeniwezesha mwaka huu nikapata kazi nzuri. Wewe ndiye uliyefanya mwaka huu nimepata cheo, nimepata promotion, siko kama nilivyokuwa. Unapotoa sadaka yako ya shukrani, unapotoa zaka yako kwa Mungu wako, sadaka Nebukadreza anatufundisha unaendelea maneno na kumwambia Mungu, wewe ndio uliyesababisha hii. Sio kutoa tu unatupa hapo mzee Eliezeri. Sio kutupa tu hapo uondoke. Unaitoa na kuinenea. Najua hata ukienda kwa Kalmanzira, wangapi wanajua Kalmanzira? Kalmanzira ni waganga wa kienyeji. Hata ukienda kule kwa waganga wa kienyeji, ukifika kwa wale jamaa, moja ya shati wanalokupa wanakuambia habari ya sadaka. Nenda kalete jogoo, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kalete mbuzi mweupe, Bwana Yesu asifiwe. Leta kondoo. Unaagizwa kwenda kuleta vitu, leta vitu. Hatuwezi kumuomba shetani bure bure, tunamuomba shetani na sadaka. Kwa hiyo unapoenda kwa Kalmanzira anakuagiza ukalete sadaka. Tutakapomuomba Ibilisi, Ibilisi anataka na sadaka. Na unajua kwa wale ambao wanafahamu habari hizo, wakati sadaka inatolewa ndio wakati ananena sasa, huyu bwana utafanya hivi, umpe na gari, huyu bwana sijui vitu gani, anazungumza, anainenea ile sadaka ile kabla hajamwaga damu. Si hata Wachaga mnajua, hata Wachaga wanafahamu ya kwamba hakuna mila inayofanyika kama hakuna mbuzi, kama hakuna pombe na kama hakuna maziwa. Lazima hivi vitu viletwe hapo, na vikiletwa, ibada ya Wachaga lazima waende mahali fulani wakanene na mizimu. Waambie mizimu, tunakukabidhi nyama hii, mkale nyama hii, na mzimu mkubwa wewe uchukue hii upeleke kwa wajomba, na wajomba utoe kwao upeleke kwa huyu, na inasemewa pale, tunakushukuru umetubariki mizimu, na sasa tunaomba baraka. Yanasemwa haya yote. Si tumetoka huko, na pale tunasema amina, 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 kukubali ya kwamba sadaka iende kwa mizimu. Kwa hiyo mpagani Nebukadreza anakuwa kielelezo kwetu sisi waabuduo leo, kwa kufahamu ya kwamba Mungu anapoingia maishani mwetu na kutenda muujiza, anapaswa kupewa sifa Mungu mwenyewe, anapaswa kupewa heshima huyu Mungu, anapaswa Kupewa adhana zote kwa sababu yeye anastahili. Lolote Mungu analo kutendea, hata kama ni dogo, kumbuka kwamba anayepaswa kupewa utukufu ni yeye. Na huyu mzee ametufundisha somo kubwa sana. Lolote ambalo Mungu analitenda kwako, hata kama ni dogo kiasi gani, yani hata kama tu umepata mtoto, hakikisha heshima, utukufu na adhama zote unampelekea yeye, maana yeye ndiye anayestahili. Yaani isifikie hatua wewe ni mwimbaji unaimba vizuri, au ni mwalimu unafundisha vizuri, kwaya inaimba vizuri kama ile ya Kikelelo iliyoimba hapa. Unatoka hapo unaanza kujisifu. Unaanza kusema kama sio mimi ile kwaya haiwezi chochote. Unasema kama sio mimi wale hawawezi chochote. Kanisa la Tarakea linanitegemea mimi. Yaani bila mimi pale mambo hayawezi kwenda. Usijidanganye na wala usije ukaingia kwenye huo mtego wa kuanza kujisifu. Usiwe kama yule kijana ambaye amepata mke mzuri, ameoa binti mzuri, anasema hapa Tarakea hakuna mwenye mke kama mimi. Yaani kama atatajwa mwanaume mwenye mke, mimi ndo napaswa niitwe pale nioneshwe, maana mke wangu niliyemwoa ni mrembo kama yule mama mchungaji pale. Yaani ukifika hatua hiyo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Lazima ufike hatua mrudishie Mungu utukufu. Wala haijalishi biashara yako imekupa faida kiasi gani, wala haijalishi umelima mashamba yako yamekupatia faida kwa kiwango gani, haijalishi, haijalishi, haijalishi ya kwamba ulikuwa unaomba mtoto kwa muda mrefu na sasa umempata, unaanza kujisifu, nimetumia njia za asili, si kuna mganga gani amenipa dawa. Unaanza kumsifu, unasahau ya kwamba anayegawa watoto ni Mungu mwenyewe. Hakikisha kwamba heshima zote anarudishiwa Mwenyezi Mungu. Hii tunajifunza kwa Nebukadreza. Hii tunajifunza kwa mfalme mpagani. Fungu la 48, fungu la 48 anasema, sikiliza vizuri, fungu la 48 anasema, basi mfalme akamtukuza Danieli. Akafanya namna gani? Akamtukuza Danieli, akampa zawadi za namna gani? Kubwa, alafu nyingi nyingi sana. Akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Bwana akamtukuza Daniel, akamtukuza Daniel. Alafu anasema akampa zawadi kubwa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi nyingi. Unajua huyu mpagani anajua ya kwamba Mungu hapewi vidogo vidogo. Kumbuka nimekwambia huyu alikuwa anahesabika kama ni Mungu mtu. Mungu hapewi vidogo. Maandiko yanarekodi. Nebukadreza akampa Danieli zawadi. Alafu anasema nyingi, alafu kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kubwa kubwa. Zawadi nyingi, alafu kubwa kubwa. Hivi kama mpagani anajua kwamba Mungu anapewa vitu vikubwa, habari gani kuhusu Mkristo uliyekaa hapa? Habari gani kuhusu mtu ambaye unafahamu vizuri mpango wa Mungu wa matoleo? Habari gani? Nebukadreza anatufundisha ya kwamba Mungu hapewi vitu vinyonge. Yaani katika mafungo ambayo Mungu anakuwa amekupa kwa mwaka mzima, Mungu anakuwa amekupa kwa mwaka ule tangu kambi hadi kambi, hatumpi vitu vinyonge, humpi change change. Mungu anapewa vitu vikubwa na vinono vinono. Yaani unamtengea fungu kubwa na nono unampa Bwana. Ndivyo anavyotufundisha Nebukadreza. Na anasema yani ukiachia mbali sadaka, anasema akamtukuza, akamweka juu ya uliwali wote wa Babeli. Sikiliza, sikiliza. Mkoa wa Babeli. Mkoa wa Babeli. Huu ulikuwa ndio mkoa ambapo makao makuu ya utawala wa Nebukadreza ulikuwepo. Kwa heshima Daniel aliyopewa ni ya kuwa kiongozi mkuu wa mkoa ambao ikulu ipo. Mahali ambapo palace ya mfalme ipo, Daniel amepewa kuwa mkuu wa mkoa mahali hapa. Na unajua akapewa heshima juu ya wakuu wote wa mikoa. Kumbuka Nebukadreza alitawala dunia nzima. Alitawala dunia nzima, alikuwa mfalme juu ya ulimwengu wote. Na Babeli ndio mji uliokuwa umejengwa zaidi, mji wa kifahari zaidi. Ukitaka vitu vya maana, vitu vya kisasa, vitu vizuri vilipatikana Babeli. Akasema hiki kichwa hiki, huyu jamaa huyu ambaye Mungu anaishi ndani yake, huyu atakuwa mkuu wa mkoa hapa. Na Daniel sasa alipopata kile cheo akamwambia mfalme, sikiliza, ninakubali hiki cheo ulichonipa, lakini ukitaka tufanikiwe hapa, ninao rafiki zangu wangapi? Rafiki zangu wangapi? Rafiki zangu watatu. Kama unataka kuona mafanikio hapa, ninao rafiki zangu watatu. Yaani aliposhika tu cheo, maandiko haya maana ukisoma hichi kisa kinasema baada ya Danieli kutukuzwa, fungu la 49 tu, jamaa akamuomba mfalme, ninakuomba sikiliza, niletee hawa marafiki watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Hao niwalete nifanye kazi pamoja nao. Na unajua, kwa sababu mfalme alimheshimu sana Danieli, hakuuliza uliza maswali kwamba hao ni akina nani, wanatoka wapi, hao vijana CV yao ikoje, wamesoma wapi. Hakuna kuuliza uliza. Madhali amemwamini Danieli, akajua hiki kichwa hakiwezi kuniletea mapoyoyo, ataniletea vichwa. Na kwa sababu anatamani kazi yake isimame, hawezi kuleta watu mzigo, ataleta wachapakazi. Na unajua mfalme akamwambia, na iwe kama ulivyosema. Vijana wale wakachukuliwa wakafanywa kuwa wakuu wa wilaya kwenye wilaya za mkoa wa Babeli. Yaani mmoja akaenda wilaya hii, mwingine akaenda wilaya hii, mwingine akaenda wilaya hii. Akapanga kikosi chake kwa kutumia marafiki zake. Na unajua Danieli alipopata tu cheo akawakumbuka rafiki zake. Alipopata cheo hakuuliza nitaenda kukaa wapi. Alipopata cheo hakuuliza uliza hivi wasaidizi wangu ni akina nani. Alipopata cheo akasema ili niweze kutoboa nahitaji wacha Mungu. Na mzee anaitwa Mamuya au nani? Muya, ukitaka kutoboa mzee, siri ya kutoboa ni kutafuta wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siri ya ushindi katika maisha yetu ni kufanya kazi na wacha Mungu, watu ambao wana hofu ya Mungu, watu ambao wakimwambia Mungu jambo Mungu anasikiliza, anaacha mengine anasikiliza. Maana hawa ni watu wenye mazoea ya kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka stafu nzuri, tafuta watu wenye hofu ya Mungu. Ukiwa na stafu yenye hofu ya Mungu kama hiyo ulionayo hii hapa, huwezi kukwama mambo yako, mambo yako yanakwenda vizuri. Na ninaamini mambo moja ya jambo lililomsaidia mzee kufanikiwa ni kwa sababu alipata watu wenye hofu ya Mungu. Nasikiliza, wako watu wengine ambao wakipata nafasi kama ya Daniel, wamepanda cheo, badala ya kuwakumbuka marafiki zao, badala ya kuwakumbuka watu wao, badala ya kuwakumbuka watu waliohangaika nao, waliohaswa nao, waliopata nao tabu, watu waliokuwa wanakesha pamoja kwenye maombi, watu waliokuwa wametekwa mateka, wanamwomba Mungu, mpaka lini Mungu utatutoa kwenye utumwa? Badala ya kukumbuka, wako ambao wakipata cheo, hata kama alikuwa rafiki yako, sasa amsalimiani. Yaani kwa sababu amepata cheo anatembea kwa mikogo, ukijaribu kumtafuta kwambia niko busy, niko busy. Si unajua nina cheo, si unafahamu nina mikutano mingi, wageni wangu ni wengi, mimi sina muda wa kusema na wewe. Wewe kama una mambo mengi, hebu ni text message. Alafu ukitext leo anajibu baada ya siku 3. Alafu ukimuuliza kwa anasema ni kwa sababu niko busy, na wewe unajua mambo yangu ni mengi. Wako viongozi wengine wakipata nafasi, akipanda nafasi, akipanda juu anaangalia yule jamaa alikuwa anani challenge, anaonekana kwanza ananizidi uwezo. Isije ikatokea mkurugenzi akamuona na huyu. Kwa hiyo anatafuta namna ya kumvictimize, namna ya kumkanyaga, namna ya kumsaga na kumpoteza. Wako wengine wa namna hiyo. Wako watu ambao wanaopanda cheo hawatengenezi watu wengine. Yaani kila mtu anayepanda anakanyagwa, kila anayejaribu kuonekana anakanyagwa, kila anayejaribu kung'aa kidogo anazimishwa, kwa sababu ya hofu ya kwamba nikiwaleta au nikimleta karibu huyu anaweza kuchukua nafasi yangu.
Sikiliza, kiongozi mzuri anapaswa kutengeneza watu. Baada ya kutoka kwenye kiti, awe atokee mtu mwingine mahiri kuliko wewe, atokee kiongozi mzuri kuliko wewe, kwa sababu wewe umefanikiwa, wala usihangaike. Yaani ikiwa kuna watu watakuonea wivu kwa sababu ya promotion yako umepata, wewe wala usihangaike, wala usiwaze kwamba inakuwaje, kwa nini wananisonga songa. Wewe sio wa kwanza. Yaani ikiwa kuna kitu utapata maishani mwako, umenunua kagari kako au umenunua hata pikipiki yako, yaani umepata mtoto tu mzuri, watu wanaona wivu, umepata shamba zuri unalima, kama watu watakuonea wivu kwa sababu umefanikiwa, wala usilalamike, maana wewe sio wa kwanza. Nafahamu hili. Katika mafanikio yako ulionayo na yale unayoyapata, ni watu wachache mno wanaofurahia mafanikio yako. Yaani wengi wanakupongeza lakini mioyo yao imesokota. Wengi wanakushika mkono na kuhagi kwamba hongera bwana, hongera rafiki yangu, hongera umepiga hatua, lakini si wote. Yaani hata wewe unayefaulu, wewe uliyefaulu, usidhani kuna wanafunzi wenzako wanafurahi ile division 1 nzuri. Yaani wanaitazama na kukupongeza, sema light ingekuwa ni mimi. Hivi kwanza kwa nini amepata yeye? Kwani yeye ana nini, mimi nina nini? Yaani wivu unasokota watu. Yaani hata hii suti niliyovaa hapa, ukiinunua hii mzee Gezeri, ukivaa na hii tai ukahubiri hapa, basi hivi kwa nini bwana huyu jamaa unaona hii? Vitu vidogo vidogo, yaani msitafute vikubwa, hata vidogo tu, vidogo tu. Watu wanaona wivu. Vidogo tu. Ukimvalisha yule mke wako gauni zuri, akaja hapa anametameta yule mke wako, wakimuona watu wengine wanaumia, hivi amepata wapi? Watu wanaumia kwa vitu vidogo, yaani vitu vidogo vidogo tu, vitu vidogo tu, wivu. Lakini wakipata wivu usijali, wewe sio wa kwanza. Yaani hata kazini ukipata kibali machoni kwa kiongozi wako, ukipata tu kibali kuliko wenzako, kwamba wewe sasa ndio mtu ambaye unafanyiwa consultations, kunapotakiwa maamuzi unafanyiwa consultation kwamba tumuone fulani, huenda anaweza kuwa na wazo la kusaidia. Yaani ikitokea tu hivyo, wivu kwamba hivi kwa nini yeye ndio anapendelewa sana? Kwani ni kwa sababu ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kichwa. Na hata wewe kuna sehemu unaweza. Kwa hiyo komaa hiyo sehemu unayoweza. Bwana Yesu asifiwe. Acha wivu, acha wivu, acha wivu, acha wivu. Katika sura hiyo ya 3 fungu la 14, wale jamaa mpango wao ukafanikiwa. Ule mpango walioutengeneza ukafanikiwa. Yaani mpango wao ulikuwa ni kuwafitinisha mfalme na hawa jamaa, na huu ukafanikiwa. Fungu la 14 katika sura ya 3 hapo, Nebukadreza unaisoma hivi. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Mtego umenasa. Maana sasa vile jamaa walikuwa wakati watu wanasujudu, kulikuwa na Wakalidayo wanaangalia hawa jamaa si wamesimama Wakalidayo. Ingekuwa ni leo zile simu zile, unafahamu simu hizi tulizonazo, kama ingekuwa ni leo simu zile wanarekodi, wanachukua clip ili baadaye wapate ushahidi. Kwa hiyo jamaa, wakati watu wanasujudu, kuna Wakalidayo wamekaa wanachungulia kuona hao watasujudu au la, na wakabaini kwamba jamaa wameingia kwenye mtego. Kwa hiyo mfalme akapewa taarifa, na alipopewa taarifa, hivi ni makusudi, ni kwa makusudi ninyi hamtaki kusujudu hii sanamu yangu? Ni kwa makusudi au ilikuwa bahati mbaya? Inawezekana Wakalidayo hawa walionieleza habari zenu walinieleza tu kwa sababu bahati mbaya hamkuweza kusujudu. Ni makusudi. Wale vijana wakamwambia mfalme, maana mfalme aliweza kuwashawishi, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sasa sujuduni, msipofanya hivyo nitawatumbukiza kwenye tanuru ya moto, mtaungua huko kwenye tanuru ya moto, mtateketea huko kwenye tanuru ya moto. Na wale vijana wakamjibu kwa ujasiri mkubwa, wakamwambia, wewe sikiliza, wewe ataisoma hiyo baadaye. Maana fungu la 15 walisema, fungu la 15 fungu la 15 wakasema maneno fulani pale, wakasema hivi, Fungu la 16. Wakasema hivi, kabla mfalme, ewe Nebukadneza. Sasa hapa ni kama kauli ya dharau. Ewe Nebukadneza. Haitwi hivyo, alikuwa anaitwa mtukufu mfalme. Yeye anamuita ewe Nebukadneza. Wanasema hamna haja ya kujibu katika hili neno. Yaani hakuna haja ya kuambia tumekudharau au ni kwa makusudi, hakuna haja. Fungu la 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile ya moto, naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme. Yaani kama ni lazima tuabudu hii sanamu, kwa kweli hatutafanya hivyo. Tuko tayari kutumbukiza kwenye tanuru na Mungu wetu atatuokoa. Hawa vijana walisema tu yale maneno kwa ujasiri. Lakini kumbuka nimekuambia katika serikali ya Mungu sarafu ni nini? Ujasiri unaotokana na nini? Imani. Wanasema yani hata tanuri wake namna gani, hata kama mtatumbukiza kwenye tanuru, Mungu tunayemtumikia aweza. Ewe Nebukadneza. Na unajua moyoni walikuwa wamefadhaika mno. Wamefadhaika, hivi mfalme kweli anasikiliza hawa? Haoni kazi tunayoifanya? Tumefanya kazi kubwa namna hii, huu mji umejengwa hivi kwa kazi yetu, tumeweka mali nyingi, hazina yake ina mafedha, hakuna rushwa, ni waaminifu, tumefanya kazi kwa uaminifu. Anasikiliza hawa? Walifadhaika, hii mfalme anatutenda hivi, huyu mfalme tuliyemfanya aonekane bora dunia nzima anatufanya hivi. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, usitafute shukrani na wema sana kwa watu hapa duniani. Unaweza kufanya kila kitu kwa mtu yeyote hapa duniani na baada ya kuona yani wewe sio chochote. Yaani ukifanya mambo ili uone mtu ana appreciate kazi yako, unapoteza muda wako. Wewe hakikisha kwamba unafanya kazi kwa uaminifu. Hakikisha uaminifu wako wote unauweka, na hakikisha ya kwamba una invest maisha yako kwa Mungu anayeweza kuona uaminifu wa mtu. Kwa hiyo pale, yani hata kama ni nyumbani tu, usitegemee sana ya kwamba kuna mtu atakutukuza eti kwa sababu ni mwaminifu, atakupa sifa eti kwa sababu wewe ni mwaminifu, atakupongeza. Kwa sababu ukisubiri hilo utasubiri sana. Sasa wakafadhaika sana na wakasema, sasa sikiliza Shadrach, na wewe Abednego sikiliza. Unajua nikwambie kitu cha ajabu. Pale kwenye ule mkutano Danieli alikuwa pale. Ila jamaa wakasema tukimfitini Danieli, huyu jamaa hataelewa. Maana Danieli anaaminiwa kuliko watu wote, na mfalme anamuogopa Danieli, maana alikuwa ni Mungu. Tukimfitini Danieli, hii kitu haitafanikiwa. Ngoja tufitini hawa watatu hao ambao hawa hawana siri ya kutoa maelezo au maono ya ndoto. Kwa hiyo hawakushughulika na Danieli, na kwa kweli Danieli hakusujudu na alikuwepo pale, na hawakusema habari zake. Wakashughulika na hawa ambao si maarufu sana kama Danieli. Sasa jamaa wakasema, sasa Danieli sikiliza, wewe si bosi wetu na wewe na sisi ndio ambao tunashtakiwa, twendeni tukajifungie. Sisi tukiomba. Nakumbuka wakati ule Danieli anaenda kutoa siri ya ile ndoto, walikuwa wanne kwenye maombi. Sema tuliomba, Mungu akakufunulia, ukaenda ukazungumza siri zote. Ndio sababu ya hii promotion. Sasa sikiliza, kwa kuwa jamaa ametoka kwenye mtego huu, twendeni tena. Wakajifungia, wakaanza kuomba. Mungu tunakusihi katika ombi hili mfalme ajue sisi ni watumishi wako. Katika jambo hili mfalme ajue ya kwamba wewe ndio umetuweka hapa Babeli. Sasa wewe kutana naye kwa namna yoyote, ikiwezekana kutana naye kama Farao alipokutana na Mungu kwenye mapigo wakati ule wa wana wa Israeli kuokolewa. Ikiwezekana kutana naye kwenye ndoto, umtishe, umsukesuke kama wakati wa ile ndoto. Yaani mfalme asipate nafuu katika usiku huu. Lakini ikiwezekana mfanye aweweseke tu usiku, aweweseke. Yaani ndani kuweweseka hakuna usingizi. Mungu fanya kitu kwa ajili ya huyu jamaa. Maombi alifanya na nafikiri hawakulala siku ile. Hivi hata wewe ungelala kweli? Nafikiri hawakulala, maana si kifo kiko hapo. Kifo kiko hapo. Tena kifo kibaya cha kuchomwa moto kwenye tanuru. Kifo kibaya cha kukaangwa uwe mshikaki. Na wanajua tu ni kesho tunaenda kuchomwa moto. Waliomba, na jamaa walikuwa na uzoefu wa kuomba. Walikuwa wanaomba Mungu kweli kweli, wanazungumza na Mungu. Na nikwambie walikuwa wanaitumia imani vizuri hawa watu. Wameomba. Hey. Sala zao safari hii Ni kama hazikuleta majawabu, ni kama hazikuonekana kuwasaidia. Sala zimefanywa kwa kila namna, lakini ni kama vile Mungu amenyamaza. Kumbuka somo letu linasema unafanya nini Mungu anapofanyaje? Anaponyamaza. Unafanya nini? Wakati huu hakuna kilichotokea, na mfalme amekuja yuko bold kesho yake kama ilivyokuwa jana. Anasema haya, piga mabaragumu, wakishindwa kuabudu safari hii kwenye tanuru la moto. Tena waliambiwa liongezwe moto mara saba, lichochewe moto mara saba kuliko kawaida, ili wakiingia tu mule kwenye tanuru wateketee mara moja. Maana mfalme amekasirika. Hii ni dhihaka, wamenidharau hawa watu, hawaelewi kwamba mimi ndio king, mfalme mkubwa, hawaelewi, wanaita dharau kwa sababu ni mfalme alighadhibika sana. Kwa hiyo hawa jamaa kwa kweli, wakati ukafika na muda ukafika, wakaletwa kwa mfalme, wakaambiwa sasa pigeni mabaragumu. Jamaa waendelea kusimama. Wakati watu wanasujudu, jamaa wamesimama. Mfalme akasema sasa sikilizeni, kwa kuwa wamefanya tena hivyo na nimewasihi wamekataa, funga mikono yao, funga miguu yao, funga kila kitu, sokota na matambara ikiwezekana, ili wakitupwa huko wasiweze kufurukuta. Wakafungwa na makamba hayo na wakatupwa. Unajua wakati huo kutupwa, hawa jamaa wakaanza kusema sasa mzee, simuona jamaa ameacha kujibu. Mpaka saa hizi hakuna chochote. Yaani sisi tunaenda kufa na Mungu anaona, na sisi tunamtetea Mungu. Yaani walikuwa very disappointed. Yaani watu waliokata tamaa kabisa kwamba yaani Mungu sisi tunakutetea kiasi hiki, unaruhusu tunatupwa kwenye huo moto. Hawa jamaa wakawa wamekata tamaa kabisa na mioyo yao imeyeyuka. Wakaanza kuambiana sasa, Shadrach, tuonane asubuhi njema. Bwana, mpaka asubuhi njema. Yaani wanaagana kwa machozi, maana sasa wanajua wanakufa. Tuonane kwenye asubuhi njema. Maana sasa hakuna tena namna ya kuokoka na hakuna kutuokoa. Jamaa wakahesabu 1, 2, namna gani? 3. Wakaingizwa kwenye tanuru la moto. Sasa hebu sikiliza. Kuna bwana mmoja, yupo jamaa mmoja ambaye aliishi kwenye generation fulani. Alikuwa mhubiri wa injili machachari, kuwa anahubiri injili kila mahali, anahubiri na watu walibatizwa sana kwa injili yake. Na yule jamaa alitumia muda wake mwingi akiwa nje akihubiri huku na kula, akihubiri kwenye kijiji cha watu wachawi sana, mahali ambapo hapafiki neno la Mungu. Kila mhubiri anayeenda akifika pale wanamtungua, kila anayeenda akifika pale wanamtungua, kila anayeenda akifika pale mara mdomo upinde, mara mwingine wa paralyze, mara wengine wakifika pale waruku akili, mara wengine wanaangushwa kwenye majukwaa. Hakuna mhubiri alikuwa anahubiri. Hawa walikuwa mafundi wa kuloga katika kijiji chake. Na huyu anayetoka kwenye hicho kijiji ndiye alikuwa mhubiri mkubwa sana kila mahali. Siku moja akasema, sasa kwa kuwa nimehubiri sana, nimekumbuka kwetu, mimi naenda kwa Mungu amenitumia huko, safari hii kanitumie kwetu. Akachukua timu yake ya effort, wakaenda kwenye mkutano wa Injili. Na walipofika kwenye mkutano wa Injili, wakafunga vyombo, akahubiri habari za Mungu aliye hai, Mungu anayeokoa, Mungu anayeishi. Akamwelevate Mungu, akamwelezea Mungu ukubwa wake, na jamii ya watu wote wakasikia habari zake. Maana walikuwa wameweka hizo holy speakers kila mahali, watu walikuwa wanasikia. Yule mzee ambaye ni kingunge pale kijijini akatumwa baada ya kikao kukaa, hizi kelele zote ni za nini? Ni za kudharau utamaduni wetu, ni za kudharau habari ya utamaduni tulio nao na madawa tulio nao na umaarufu wetu wa kijiji chetu. Sasa nenda wewe mzee, kamkemee yule kijana. Huyo ni kijana wetu, hataki kumdhuru. Kamwambie yule kijana aache hiyo biashara, asipoiacha tutamdhalilisha. Mzee baada ya mahubiri ya siku ya kwanza akapanda, akaenda akafika kwenye jukwaa pale, akamwambia kijana, umemaliza kuhubiri, sasa naomba mic yako, kuna jambo tufanye. Basi akasema, si biashara imeanza kunoga, hata mchawi anakuja hapa, labda anakuja kujitoa, labda anataka kuleta tunguli zake, maana amemtambua Mungu. Kwa hiyo akasema huyu mchawi kwa vile amefika hapa, hii ni fursa, si ndio wahubiri mnavyosema? Hii ni fursa, na ninajua kwa vile amekuja huyu, wachawi wote safari nitawabatiza. Sasa mchawi akakamata mic, Sema, sikiliza kijana, wewe umekuja hapa, ni kijana wetu, tumekulea hapa na umeleta dharau ukitangaza ya kwamba eti uchawi hauna nguvu, eti mizimu haina nguvu, eti tuache uchawi kwa sababu kuna Mungu mwenye nguvu. Sikiliza kijana, njoo hapa tupinge. Na watu wanaangalia, tupinge hapa. Ikiwa Mungu wako unayemhubiri ni ukweli, kesho utahubiri hapa. Lakini ikiwa huyo Mungu wako hana nguvu kama sisi, kesho hakutakuwa na mahubiri hapa. Na wewe mchezo wako ni mdogo, hatutakudhuru sana, ila hutahubiri hapa. Yule mhubiri akasema tupinge. Na akiwa amejawa nguvu za Roho Mtakatifu, tupinge. Basi mzee akapinga pale. Na wakatangaza kwenye mic kwamba kesho akihubiri huyu Mungu yupo. Asipohubiri afunge virago vyake afanye nini? Aondoke. Na ile siku kijiji chote kilikuwa kimekaa kusubiri atakayotokea. Maana alimwambia pale, sikiliza, kesho, kesho patanyesha mvua hujawahi kuona. Kijiji hiki kitakuwa tepe tepe kesho kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maana sisi tunaweza kuleta mvua. Kwa hiyo itakuwa ni mvua itanyesha hapa kutwa nzima. Na kwa sababu hiyo hakuna mtu ataimba hapa wala mahubiri hayatafanyika na hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo hiyo ndio ishara ya kwamba sisi ndio tumefanya hilo. Basi yule kijana akamwambia, sasa kama Mungu aishivyo ambaye namhubiri hapa, kesho itanyesha mvua. Basi bwana, wakatawanyika, kila mtu akaenda kwake. Kesho ikafika, na sasa kabla haijafika kesho, sasa usiku ule mhubiri akamwambia ile timu ya effort, kwa kuwa tumeweza kuweka haya maneno niliyoyasema, kwa kuwa tumezungumza hivi tukiushuhudia umma ya kwamba Mungu atatutetea, tutaomba usiku kucha. Watu waliomba, hey, kwa jina la Yesu, hey Yesu unaishi, hey Yesu wa Isaka sijui na nani, hey Mungu wa nani. Waliomba usiku, vikosi viliomba, kulikuwa na maombi ya mnyororo. Watu waliomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu. Watu waliomba, hey Mungu unayeishi, hey Mungu wa ngurumo, hey Mungu wa mitetemo. Waliomba kwa sala zote. Na asubuhi walipoamka wakaangalia nje, wakaona kuna wingu hivi, yani kulikuwa ni anga angavu. Na siku hiyo kuna wingu hivi ambalo kadiri masaa yalivyozidi kwenda wingu linazidi kuongezeka na wingu linajikusanya linazidi kuongezeka na giza linaanza kuongezeka. Ilipofika saa 4 giza limezidi, na kama mvua itanyesha hivi, na kila mtu anazidi kuomba zaidi kwamba Mungu tutetee. Unajua tunakutangaza wewe, tumeacha kazi zetu, tuko hapa kwa ajili yako, usituaibishe Mungu. Yaani Mungu usituaibishe, na tunakujua Mungu wala hutatuaibisha. Wakaomba maombi yao. Unafikiri nini kilitokea? Saa 8. Ilipofika saa 8 sasa wameanza kufunga vyombo vyao. Wanaona kama vile wanashinda hivi, kana kwamba Mungu anawatetea hivi. Vyombo vimefungwa na mhubiri anapanda jukwaani sasa kwenda kuhubiri. Lakini anga imefunga kana kwamba mvua tu ilikuwa iko karibu hapa kushuka. Na saa 8 majira ya mkutano kuanza, mvua ikaanza kunyesha. Na mvua ilinyesha ambayo haijawahi tokea kunyesha. Mvua kubwa ilinyesha, mvua ilinyesha kubwa. Vyombo vyote tepe tepe, yani kulinyesha mvua ambayo haijawahi kunyesha kwenye hicho kijiji. Mvua kubwa. Akasema Mungu, wewe ndio tuliyekuomba usiku kucha. Yaani wewe ndio ambaye tumekuja kukutangaza, na wewe ndio tunakutetea, na ndio tumetangaza una nguvu. Umeacha mvua inanyesha. Mungu umetudhalilisha namna gani? Yaani kijiji hiki sasa wataona ya kwamba wachawi wana nguvu kuliko Mungu. Kambini mlikokuwa. Maana kwanza kuna njaa, halafu watu uliowaacha kule hujui wanafanya nini. Rudi sasa kule, akarudi akafika njiani akashindwa akapaki. Si unajua kupaki? Yaani kupaki ni kwamba sasa gari haliwezi kwenda, lipaki kwanza lipoe nje, maana pombe zimemzidi. Basi yule bwana akiwa amekaa pale amejinamia namna hii, akaja mtu akamshika bega. Mtu wa Mungu. Nani ananiita mimi mtu wa Mungu? Nishasema mtu asiniite mtu wa Mungu. Nani anayemgusa? Mimi sitaki kusikia hilo jina. Mtu wa Mungu, wewe si ndio uliyekuwa mhubiri? Haya, kwa mhubiri, achana mimi. Basi baadaye akamwambia, sikiliza, mimi ni yule mzee tuliyepinga pale kwenye jukwaa siku ile. Nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe bana. Nimekuja kwako kukueleza ya kwamba Siku ile ambayo ulikuwa unapanda kuhubiri pale, nilikuwa kwenye kichaka pale na gobore, maana tangu asubuhi nimefanya majitu yangu, nimechanganya matunguri, nimeita na wenzangu, tumepambana mvua inyeshe ile siku. Mvua haikuja. Ilipofika saa 8 nikachukia, nikasema huyu jamaa anamuondoa kwa gobore. Sasa nikaenda kwenye kichaka, nilikuwa nimejipanga pale ulipokuwa, gobore langu nimelielekeza pale kwenye jukwaa. Nilikuwa nataka kumaliza pale, nimetega baruti zangu, nataka kupiga risasi pale. Na wakati sasa unaanza kushika maiki, nikasema hapa hapa. Wakati nataka kushika trigger hivi, mvua ikashuka. Mungu wako akaleta mvua kubwa, hiyo mvua ikaharibu baruti zangu, nikashindwa kukuua. Sema huyo Mungu wako huyo amesababisha nimekuja kukuomba msamaha. Nimekuja hapa nikwambie ukweli ya kwamba nimeamini huyo Mungu wako ana nguvu kuliko uchawi. Sasa tunguri zangu twende ukachukua uchome. Alafu mwanangu mimi wa kwanza kubatizwa, ili wengine wote niwe ushuhuda nao wabatizwe. Sasa huyu jamaa yuko pombe kiasi hiki, alafu anaelezwa habari hizo ya kwamba sasa nimekuja unibatize. Sasa wewe mwenyewe utajazia kwamba alienda kuendelea kuhubiri au alifanyaje, hiyo ni juu yako. Nimesema fedha ya kununua unachotaka chochote ni nini? Palipungua nini pale? Sasa mimi nimekuja hapa leo nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katikati ya changamoto na pepeto lako ulionalo, Yesu yuko hapo. Maana katika wale vijana walipotupwa kwenye ile tanuru, walipotupwa kwenye tanuru wakakuta yuko mwanaume Yesu ametangulia na hakuna aliyedhuriwa. Hata nguo walizovaa hakuna iliyoungua. Wanasema hata waliowatoa kwenye tanuru wala nguo zao hazikunuka moshi. Hawakuguswa, maana Mungu aliuzima ule moto. Mungu aliwatunza salama kwenye ile tanuru. Na hatimaye kisa kinasema wakatolewa wakiwa salama. Wewe inawezekana uko kwenye changamoto fulani, rafiki yangu. Uko kwenye changamoto ambayo imekukatia tamaa na umefika hatua unafikiri Mungu hawezi kukusaidia. Sikiliza, Mungu yuko hapo kwenye changamoto yako, Mungu yuko hapo. Yaani hapo katikati ya kukata tamaa, kama huyu mhubiri, Mungu yuko hapo na anasubiri authibitishe muujiza wako. Katika mchana wa leo, Yesu anatangaza kwa kila anayenisikiliza ya kwamba yuko hapa hata leo kujibu maombi ambayo umeomba kwa siku nyingi. Na ikiwa wewe uko hapa ambaye unatamani kwamba Mungu sasa saa yangu imefika, nimetiwa moyo, yale maombi niliyoomba nikakata tamaa, kumbe nimekata tamaa, lakini Mungu upo. Leo nimesikia sauti hii, niko tayari kujitoa tena na kuungama. Mungu unisamehe, maana sasa nimetambua ya kwamba katikati ya hii misukosuko ya ndoa, katikati ya huku kufilisika, katikati ya hizi changamoto, upo kumbe tu hapo unasubiri kuuthibitisha muujiza wako. Ikiwa yuko mtu wa namna hiyo anayesema nimesubiri mtoto kwa muda mrefu, ndoa yangu iko mashakani, huenda ndoa ilikuwa inaelekea kuvunjika sababu hakuna mtoto kwenye ndoa, lakini sasa umejua ya kwamba kumbe Yesu tu yuko hapo, yaani maombi yako ameyasikia, anatamani tu kuona, je, imani yako imethibitika? Ndio anatamani kukiona. Ikiwa uko hapa na ni mtu wa namna hiyo ambaye una maombi yako ya muda mrefu na unaona kama hayajajibiwa na unaona kama Mungu amenyamaza, sikiliza, leo Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Na ikiwa upo mtu namna hiyo, kwa nini usisimame sasa? Kwa nini usisimame? Yesu sasa nasimama, najitoa tena.